Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako mtazamaji wangu, ni maandamano ambayo yamefanywa kule sehemu za Kirinyaga County kwake Gavana Anne Waiguru. Na haya maandamano yameongozwa na seneta wa Kirinyaga Kamau Murango pamoja na women rep wa Kirinyaga Njeri Maina, baada ya chief mmoja kutoka kule kwenye eneo la Ndia ambaye aliweza kubaka msichana wa miaka 13 na hatimaye kuweza kuachiliwa kwa njia ambazo zisizoeleweka. Na siku ya leo imewabidi wananchi pamoja na seneta pamoja na huyu mwakilishi wa wanawake kutoka pale Kirinyaga County waweze kuingia kwenye maandamano wakisema kwamba yule chief aweze kuondolewa lile eneo kwa sababu tabia zake ni mbovu na anaharibu wasichana kutoka pale kwenye eneo la Ndiwa. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya maandamano yamefanywa siku ya leo kule Kirinyaga wakitaka kumuondoa yule chief kwa kubaka msichana wa miaka 13. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu, na ninakumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.